That do not remember the things of the past.
Kwamba usije ukakumbuka vitu za nyuma.
Do not consider the old things.
Usivizingatie vitu vya kitambo.
Behold, I am doing something new.
Tazama, nalifanya jambo jipya.
I am doing something new in your life.
Ninafanya jambo jipya katika maisha yako.
So do not dwell in the past.
Kwa hivyo usidumu katika ukale.
It's the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now, this Friday in the night,
Kwa hivyo hapa Ijumaa usiku uliopita,
the God has told us
Mungu yule yule amesema nasi
those things in our lives that the worms have eaten,
vile vitu katika maisha yetu ambazo zilikulwa na wadudu,
the grasshoppers and the locusts.
Zilizoliwa na nzige na grasshopper ni matete.
Ni hiyo tu. Bado ni hiyo, si ndio?
Amen. Lakini mmepata.
Those things that the locusts have eaten in our lives
Hizo vitu ambazo nzige wamekula kwenye maisha yetu
in the year that is gone,
kwa mwaka uliopita,
God is promising to restore them to us.
Mungu anaahidi kuturejeshea kwetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want us to read the scripture.
Nataka tusome maandiko.
The book of Luke chapter number 17.
Nataka tusome kitabu cha Luka 17. Okay.
Verse 1. No, not verse 1, verse 11.
17. Mstari wa 11. Media team wanaweza tusaidia ili tusome kwa pamoja.
Luke 17 verse 11.
11. Nimepata, naweza soma kwa
Okay.
Biblia inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu,
Ikawa walipokuwa ama alipokuwa?
Walipokuwa, Luke 17:11.
Yes. Okay.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali.
Wakasimama mbali.
Wakapaza sauti.
Wakapaza sauti.
Wakisema,
Wakisema,
Bwana mkubwa, uturehemu.
What has happened? Genesis hatutaki. Tunataka Luka.
Amen.
Wenye ukoma 10 wakasimama mbali wakasema,
E Yesu, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Bwana mkubwa,
Uturehemu.
Uturehemu.
Amen. Alipowaona aliwaambia,
Alipowaona akawaambia nini?
Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika.
Walitakasika.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru.
Akamshukuru.
Naye alikuwa Msamaria.
Naye alikuwa Msamaria. Bado tunasoma.
Yesu akajibu akanena,
Yesu akajibu akanena,
hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi?
Wale 9 wameenda wapi?
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Hawakuonekana ili wamrudishie Mungu utukufu ila tu huyu mgeni.
Huyu mgeni Msamaria. Akamwambia,
Akamwambia huyo mgeni,
inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Inuka uende zako, imani yako imekuokoa.
Amen.
Oh my God. Hiyo screen sasa we To move together.
Tulihitaji tutembee pamoja.
Kama imekataa mnaniambia. Okay. Now, this is what the Bible is saying.
Sasa hivi ndivyo Biblia inasema.
Jesus was moving from, and when he went to Jerusalem, that he passed through the midst of Samaria and Galilee.
Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipitia katikati ya Samaria na Galilaya.
Jesus is on the road going to Jerusalem.
Yesu ako njiani akielekea Yerusalemu.
For you to reach Jerusalem,
Ili ufike Yerusalemu,
you have to pass through Samaria and Judea and Galilee.
Galilaya,
Sorry.
Utapita kule Samaria na Galilaya.
Nataka kila mmoja wetu afuate hii story. Jesus is on his way going to Jerusalem.
Yesu ako njiani anaelekea Yerusalemu.
Before he arrives in Jerusalem,
Kabla afike Yerusalemu,
yeah, we are here.
tuko hapo.
It came to pass as he went to Jerusalem, Samaria and Galilee.
Akapita katikati ya Samaria na Galilaya.
Next verse. Next verse. Wow. Akapita. Okay, we are there. And he entered into a certain village before afike huko.
Na alipoingia katika kijiji kimoja,
There met him 10 men that were lepers,
alikutana na watu 10 wenye ukoma,
which stood afar off.
wakasimama mbali.
So this is Jesus. He has arrived in a village whose name we have not been given.
Huyu ni Yesu amewasili kwa kijiji ambacho jina lake hatujaambiwa.
In this village, we have people who have a problem.
Lakini katika kijiji hiki kuna watu wana matatizo.
These people are called lepers.
Hawa watu wanaitwa wenye ukoma.
Sijui kama mtu anajua watu wa ukoma wanakuwa namna gani. Watu wa ukoma wanakuaje? Niko naona tu watu wanafanya vidole hivi. Wanakuaje? Eh? Hawavai slippers. Eh. Vidole, viungo vya mwili kama vidole vinakatika. Vidole vya mguu. Vidole zikiisha, ukoma inaachia hapo. Inaendelea kukata mpaka ubaki tu na mitalimbo, miguu, mikono ni mangumi peke yake. So in this village, when Jesus arrives here,
Kwa hivyo katika hiki kijiji Yesu anapowasili,
these men saw Jesus coming.
watu hawa walimuona Yesu akija,
Then they stood afar off,
wakasimama mbali kidogo,
and they were watching Jesus as he was coming.
wakiwa wanamtazama Yesu alipokuwa anakuja.
And they never stopped there.
Na hawakukoma pale.
If you want help from Jesus,
Kama unahitaji msaada kutoka kwa Yesu,
you don't just keep quiet and observe.
Hawezi nyamaza tu na utazame.
Verse number next, number 14.
Mstari unaofuata wa 13.
Oh, they are there.
Wa 13.
Number 13.
Yes.
This is what the lepers say.
Hivi ndivyo wale wenye ukoma walisema.
And they lifted up their voices and said,
Wakapaza sauti wakisema,
Jesus, Master, have mercy on us.
E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
What did they do?
Walifanya nini?
They shouted.
Walipaza sauti.
Somebody say they shouted.
Mtu sema walipaza sauti.
They shouted and said, Jesus,
Walipaza sauti wakasema, Yesu Bwana mkubwa, uturehemu.
Master, have mercy on us. They shouted until Jesus heard them.
Walipaza sauti hadi Yesu alipowasikia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Let's see what happens when when someone shouts to Jesus.
Wacha tuone ni nini kinatendeka wakati mtu anampazia sauti Yesu.
Verse number 17.
Mstari wa 17.
And when he saw them,
14. Alipowaona,
oh sorry, yeah. When he saw them,
alipowaona,
ni nini kilisababisha Yesu akawaona? Watu wa Mungu, ni nini ilisababisha Yesu akaona hao watu wa ukoma wenye hata hawawezi, hautaki kuwaangalia? Ni nini ilisababisha Yesu akawaona?
kelele, kelele,
Walipasa sauti.
sauti.
So when he saw them,
Kwa hivyo alipowaona
he said unto them,
aliwaambia.
when Jesus sees you,
Wakati Yesu anakuona atasema kitu kwako.
he speaks to you. When you shout unto Jesus
Wakati unampazia sauti,
during times of trouble,
wakati wa matatizo,
when you need of something from Jesus,
wakati unahitaji kutoka kwa Yesu,
you usually shout.
mara mingi tunapiga kelele.
When you shout, Jesus hears.
Wakati tunapiga kelele Yesu husikia.
And when he hears you,
Na wakati anaposikia anazungumza nawe.
he speaks to you. Now let us see what he said.
Tuona alisema nini?
Go show yourselves unto the priests.
Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Hakuna kitu ingine Yesu amefanya. Anasema, oh, ni nyinyi. Sasa nataka mfanye kitu kimoja.
Yes.
Go in the church on a Sunday service and show yourselves to the pastors.
Enendeni kwenye ibada siku ya Jumapili na mujionyeshe kwa kuhani.
Yani he's saying, Mama Evas,
Alisema Mama Eva, nimekusikia.
I have heard you. Now on Sunday,
Kwa hivyo sasa Jumapili ingia kanisani,
go to church, ask for a microphone,
tafuta kipaza sauti, simama mbele ya watu,
stand before the church, before the priests of that house.
mbele ya kuhani wa hiyo nyumba.
Si hivyo ndio Yesu amesema? Go and show yourselves before the priests.
Enendeni mjionyeshe mbele ya makuhani.
Go and show yourselves before the congregation
Enendeni mjionyeshe mbele ya umati
and tell them what I have done for you.
na muambie kile ambacho nimewafanyia.
Go and stand before the church and announce to the church
Enendeni msimame mbele ya kanisa na mtangaze kwa kanisa
what I have done for you.
kile ambacho nimewafanyia.
Don't keep quiet at home.
Msinyamaze nyumbani.
Every time I do something for you,
Kila wakati ninapofanya jambo kwenu,
Mama Teddy, when you arrive in church,
wakati Mama Teddy unafika kanisani,
kumbe Yesu huwa anafurahia sana Mama Teddy ukisimama hapa ukisema ni vile nilikuja hapa.
sitanyamaza.
Watu wengi najua wanaweza fikiria anajioneshanga kwa pastor, ati anatakanga pastor muone. Hakuna shida, si Yesu ndiye alisema enda mbele ya pastor. Wapendwa, nani ndiye aliambia hawa wagonjwa?
Yesu, enendeni mbele
Akasema nini? Nendeni town. Alisema enda kwa hospitali.
mkajionyeshe kwa makuhani.
Yesu aliwaambia enda mjioneshe kwa hospitali. Alisema enda mjioneshe sokoni. Alisema muende wapi?
Kanisani.
Yaani makuhani wanakuanga wapi?
Makuhani wanapatikana.
Si wako kanisani. Akasema mkifika huko simama mbele.
Yes.
Na unajua kila mtu anajua watu wa ukoma. Watu wa ukoma miguu haipo, mikono hakuna, masikio hakuna. Lakini Yesu anasema ati mkifika kanisani msimame mbele. Ukikuwa wewe kweli kabisa unaweza kubali kweli usimame mbele. Unajua mtu wa ukoma akisimama mbele hawezi kubalance kwa sababu miguu ni rungu. Sasa anasimama akitafuta balance. Jesus told them, go and show yourselves to the priests.
Yesu akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
And it came to pass
Na Ikapata kutimia.
that as they went,
Na walipokuwa wakienda
they were cleansed.
walitakasika.
As they went,
Wakati walikuwa wanaenda,
in the course of going,
katika harakati ya kuenda, walitakasika.
they were cleansed. They were cleansed.
Walitakasika.
The lepers were cleansed.
Wenye ukoma walitakasika.
If they refused to go
Kama wangelikataa kwenda
to show themselves before the priests, to announce to the church what God has done,
kujionyesha kwa makuhani, kutangaza kwa kanisa kile ambacho Mungu amefanya,
they will not have been cleansed.
hawangetakasika.
Praise the name of the church.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Am I speaking to someone here?
Je, nazungumza na mtu hapa?
Jesus is expecting you and me,
Yesu anatarajia wewe pamoja nami.
when he has done something new in your life,
Wakati amefanya jambo jipya kwenye maisha yako,
you come before people and announce.
uje mbele za watu utangaze.
That is why we have a program of testimonies.
Ndio maana tuna nafasi ya ushuhuda.
That is why the leader of the service, Brother Hosea, was in the spirit
Ndio maana kiongozi wa ibada ndugu Hosea alikuwa kwenye roho
according to what Jesus expects.
kulingana na kile Yesu anavyotarajia.
Ask anyone amongst the congregation
Uliza mtu yeyote miongoni mwa kongamano,
if there is someone that the Lord has done something,
kama kuna mtu ambaye Mungu amemfanyia kitu, wacha wajitokeleze,
let them come out and announce to the people
watangaze kwa watu mbele za Mungu
before God what the Lord has done to them.
kile ambacho Mungu amefanya kwao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now, when this one man out of 10,
Sasa huyu jamaa mmoja katikati ya wale 10,
let us read. And one of them,
wacha tusome. Mmoja wao
when he saw that he was healed,
alipoona amepona,
alipoangalia hivi akaona Mungu amemtendea. When he saw that God has healed him,
alipoona Mungu amemponya,
when he saw that God has promoted him,
alipoona Mungu amempandisha viwango,
when he saw that God has healed his marriage,
alipoona Mungu ameponya ndoa yake,
when he saw that God has given him a job,
alipoona Mungu amempatia kazi,
when he saw that God has done it,
alipoona Mungu amefanya, alifanya nini?
what did he do? He turned back
Alirudi nyuma
and with a loud voice
na kwa sauti kubwa
glorified God.
akamtukuza Mungu.
With a loud voice, with a loud voice,
Kwa sauti kubwa, kwa sauti kubwa
he glorified God.
alimtukuza Mungu.
He went back on realizing that God has done it for him.
Alirudi nyuma wakati alitambua kwamba Mungu ameshamtendea.
I want to speak to somebody here
Nataka nizungumzie mtu mahali hapa
about the power of thanksgiving.
kuhusu nguvu za shukurani.
There is power in thanksgiving.
Kuna nguvu katika kutoa shukurani.
There is power in appreciation.
Kuna nguvu katika kushukuru.
When somebody helps you, my sister,
Wakati mtu anakusaidia,
it is good that you appreciate that person.
ni vizuri kwamba unashukuru huyo mtu.
It is good to say thank you.
Ni vizuri kusema asante.
It is good to say thank you, Sister Lucy.
Ni vizuri kusema asante dada Lucy.
You came to see me when I was sick.
Ulikuja ukaniona wakati nilikuwa mdhaifu.
Thank you.
Asante.
If you are Mama Evans and there are people who came to see you, Akina Chantel came to see you, it is good to say thank you.
Yes. Aha, ni vizuri, ni vyema kusema asante kama vile amesema.
And that is,
Ni hivyo ndivyo amefanya.
si amesema hivyo, nilipokuwa nimeshindwa, kuna wapendwa walinitembelea, na hao wapendwa walifanya moyo wangu ukapona.
Kabisa. Na amesema kwa sauti.
Na kwa sababu hiyo nimesema nisimame hapa mbele na nishukuru, nirudishe shukurani kwa Mungu aliyeniokoa.
Yes. Amen.
Watu wengi walikufia kwa hiyo mwaka, lakini mimi nilipata ajali, lakini leo ninatembea.
Aha. Amen. Amen.
Nimeona nirudishe shukurani.
Glory to God.
Nimeona niseme asante kwa Mungu.
Hallelujah.
Na nimeona nishukuru wanadamu pia waliokuja kuniona.
Amen.
It is good to say thank you.
Ni vyema kusema asante.
Na unajua si wengi wanarudishanga shukurani.
Aha. Aha.
Kwa hawa 10, wangapi ndio walirudisha shukurani?
Alikuwa tu mmoja.
Ni wangapi?
10%.
Ni mmoja. Nataka uangalie namna alivyorudisha shukurani. Kabla Yesu amtendee, alipiga nduru, akaomba kwa bidii.
Ehe. Ehe.
Kama ingekuwa wewe ukiwa kwa nyumba yako peke yako, you pray with high intensity.
Yes.
You are asking God to help you.
Unamwomba Mungu akusaidie.
Na machozi na bidii.
Yes.
Na wakati Mungu amekuonekania mzee Emmanuel, angalia huyu jamaa wa ukoma, he went back.
Alirudi nyuma.
And when he realized that God had healed him,
Alipogundua kwamba kumbe Mungu amemponya,
he returned, he thanked God. He glorified God for what he had done for him.
aha, alimtukuza Mungu kwa kile ambacho alikuwa amemfanyia.
With the same intensity of the voice.
Katika uzito wa sauti aliyokuwa nayo hapo awali.
Kurudisha shukurani. Hakusema, hakunyamaza, atasema asante Yesu, asante Yesu.
Alipiga kelele.
Alikumbuka vile alipiga sauti.
Ehe.
Akasema, Yesu, nihurumie.
Asante.
Have mercy on me.
Nihurumie.
Akakumbuka amesimama kwa vichaka.
Aha.
Kwa sababu Yesu anapita na watu wa ukoma wamekataliwa katika society.
Aha. Walikuwa wametekwa.
These people are outcasts.
Watu wamekataliwa.
They stand far off.
Wanasimama mbali.
When the master is passing, these people are supposed to stand far.
Wakati bwana mkubwa anapita, hao watu wanafaa kusimama mbali.
They are suffering from a bad disease.
Wanauguza ugonjwa mbaya sana.
So they remembered when they were shouting from afar,
Kwa hivyo akakumbuka walipokuwa wanapaza sauti kutoka umbali,
compared to now.
wakilinganisha na sasa,
The wounds of leprosy is gone. They are healed.
majeraha ya ukoma wameponywa.
And he remembered.
Na akakumbuka
In the same loud voice,
katika ile sauti kubwa akapiga kelele, Yesu Bwana mkubwa, asante kwa kuniponya.
he shouted, Jesus, Master, thank you for healing me. God expects you, my brother and my sister,
Mungu anatarajia ndugu yangu na dada yangu katika ile imani uliyotumia kuomba Mungu akusaidie wakati unakuja kanisani, wakati unaingia kwenye ibada
with the same voice that you used to pray, to ask God to help you when you come to church, when you arrive in the service and you find praises are going on,
na unatapata sifa zinaendelea, unapata watu wanaomba, unganika pamoja nao
you find people are praying, you join them without even them knowing what is happening.
pasipo kujua kile ambacho kinatokea.
You begin to shout unto the Lord.
Anza kupiga makelele kwa Bwana.
You shout, Jesus,
Piga kelele, Yesu, asante kwa kuniponya.
thank you for healing me. Thank you, my Father, for protecting me,
Asante baba yangu kwa kunilinda,
for saving me from that accident.
kwa kuniponya kutokana na hiyo ajali.
Thank you for rescuing me.
Asante kwa kunikomboa.
Amen.
Amen.
Now look at this man.
Tazama huyu mtu
When he shouted like that,
alipopiga nduru hivyo,
Jesus was there.
Yesu alikuwa pale.
Just like Jesus is in this house today.
Kama vile Yesu aliko mahali hapa sasa.
This is what he did.
Hivi ndivyo alifanya.
And he fell down on his face
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, miguu ya nani?
at his feet. Whose feet? At Jesus' feet.
Kwa miguu ya Yesu.
And then giving him thanks.
Akamshukuru,
And he was a Samaritan.
Naye alikuwa Msamaria.
This man is just a Samaritan.
Huyu jamaa ni Msamaria tu.
He is not a Jew.
Yeye si Myahudi.
A Samaritan is not accepted by the Jews.
Msamaria hakubaliwi na Wayahudi.
Msamaria ni Myahudi yule aliyezaliwa kati ya Myahudi na Mpalestina, kati ya Myahudi Mwisraeli ambaye alizaliwa na foreigners ambao walikuwa katika hiyo nchi, si Waisraeli, walioana na akazaliwa hapo katikati. Kulingana na Waisraeli, huyu ni Msamaria ambaye hawaongeleshani. Mnakumbuka mwanamke Msamaria katika Yohana 4, Yesu akakutana na mwanamke Msamaria.
Samaria pale kisimani.
When he began talking to this woman,
Alipoanza kuzungumza na huyu mwanamke,
the Jews were amazed.
Wayahudi walishangaa.
They didn't expect Jesus is talking to a Samaritan woman.
Hawakutarajia Yesu anazungumza na Msamaria vipi?
The Jews never talk to the Samaritans.
Wayahudi huwa hawawazungumzii wa Samaria, lakini hapa ni Msamaria, mtu aliyekataliwa,
But here is a Samaritan, a rejected person who was not supposed to be healed by Jesus.
ambaye hakustahili kuponywa na Yesu, kama vile wewe pamoja nami
Just like you and me, we were rejects before Jesus came.
tulikuwa tumekataliwa kabla Yesu aje.
We were worldly people.
Sisi tulikuwa watu wa ulimwengu.
So when Jesus does something for you,
Kwa hivyo Yesu anapokutendea kitu,
it is only good to stand before him and shout, thank you.
ni vizuri tu wewe kusimama mbele yake na upaze sauti useme asante.
This man here, a leper,
Huyu mtu ambaye ni mwenye ukoma
did not have any substance in his hands.
hakukuwa na chochote kwenye mikono yake.
He did not have anything else.
Hakuwa na kitu kingine chochote.
If he had anything in his hand,
Kama angekuwa na kitu mikononi,
he would have given it to Jesus as a sign of thank you.
angekipeana kwa Yesu kama ishara ya shukurani.
If he had money, he would have given it to Jesus to say thank you.
Kama angalikuwa na pesa, angeipeana kwa Yesu kusema asante.
If he had an animal at home, he would have carried it and said thank you.
Kama angekuwa na mnyama nyumbani, angeibeba amwambie asante.
But look at what he does, because he has nothing else.
Lakini ona kila alichofanya, kwa sababu hakuwa na kitu kingine.
Bible says he threw himself at the feet of Jesus.
Biblia inasema, Biblia inasema alijiangusha miguuni pa Yesu.
Akachukua mwili wake wote mzima, akajirusha miguuni pa Yesu, akajipeana mwili wake yote, kwa sababu hiyo ndio alikuwa nayo, hiyo mwili ndio alikuwa nayo.
Hey. Yes.
Akarusha mwili wake chini ya miguu ya Yesu.
Amen.
Alafu kilichofuata akasema thank you.
Asante.
That means when God has done something for you,
Hiyo inamaanisha wakati Mungu amekufanyia kitu,
look around if you have something in your hands.
tazama kama una kitu mikononi mwako,
Give it to the Lord Jesus as you say thank you.
peana kwake Mwenyezi Mungu. Ukisema asante, ukisema asante,
As you say thank you. It is good to say thank you to the Lord.
ni vizuri kusema asante kwa Bwana.
Eugene, rekebisha kidogo hiyo mic. Inanyonga sana. God is helping us.
Mungu anatusaidia.
Yes. Yes, yes, yes.
Amen.
Ambia jirani yako, it is good to say thank you to them.
Ambia jirani yako ni vema kusema asante.
And you know, Jesus is very specific.
Na unajua
Go and show yourselves to the priests.
na Mungu Yesu ako wa makini sana, anasema enda ukajionyeshe kwa makuhani.
Go and show yourselves to the priests.
Enda ujionyeshe kwa makuhani.
In other words, during those times,
Kumaanisha katika zile nyakati,
the priests were the ones to certify that indeed you are healed.
makuhani ndio walikuwa wa kudhibitisha kwamba umeponywa.
And when the priests certify that you are healed, you will remain healed.
Na wakati Na wakati makuhani wanathibitisha kwamba umepona, utasalia umepona.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Even as I'm speaking to you like this,
Kama vile ninavyozungumza sasa hivi,
somebody could be here and he's doubting.
kuna mtu anaweza kuwa hapa hivi na anatia shaka.
Do I really have to stand before people and say always?
Kwani lazima nisimame mbele ya watu na niseme kila wakati?
It is not wise sometimes.
Sio ya busara.
When you come here to say what God has done to you,
Ukija hapa kusema kila ambacho Mungu amekufanyia,
you will need wisdom to do that.
utahitaji hekima kufanya hivyo.
You will do that wisely.
Utafanya hivyo vyema ukitumia hekima na busara.
Mungu atakusaidia. Do I have to always say what God has done for me?
Kwani ni lazima niseme kila kitu ambacho Mungu amenifanyia?
Does Jesus expect me to be saying?
Je, Yesu anatarajia kwamba nikuwe ninasema kila kitu?
I want us to confirm from the scripture.
Nataka tudhibitishe kutoka kwa maandiko.
Kama kweli kabisa Yesu huwa anakungojea aone kama unashukuru ama hapana. Tusome. Tusome next verse. Verse number 17. Okay. After this man has fallen down and said, "Thank you,"
Baada ya huyu jamaa kuanguka chini na kusema asante, angalia kile ambacho Yesu alisema.
look at what Jesus says. And Jesus answering said,
Yesu akajibu akanena,
Yesu alikuwa anajibu nini?
hicho kitendo,
Alikuwa anajibu nini?
hicho kitendo cha shukrani, kitendo cha shukrani.
Eh? Kitendo, si ndio? Huyu jamaa alianguka chini, akarusha mwili wake wote miguuni, alafu akainua macho akasema nini?
Thank you.
Thank you. Asante. Na Yesu akajibu hiyo. Jesus answering said,
Yesu akajibu akanena,
were there not 10 cleansed?
hawakutakaswa wote 10?
But where are the 9?
Wale 9 wa wapi?
Mtu akiuliza hivyo, sinamaanisha alikuwa anangojea.
Yeah.
Si inamaanisha alikuwa anangojea.
He was expecting.
Anatarajia warudi, si ndio?
He was expecting them to come back.
Lakini mmoja anaporudi anasema, sikuli hawa wa 9 wako wapi?
Wako wapi?
Inamaanisha ya kwamba Yesu mahali alipo anangojea Godwin. Anasema Godwin sijamuona.
Na alikuwa miongoni mwa wenye walipona.
Na alikuwa kwa miongoni watu wamebarikiwa kwa mwaka wa 2026.
Wenye walipona. 25.
Ujumbe huu ninauleta mapema ili tunapotembea kwa 2026, kwa sababu tunaambiwa Yesu atatembea na sisi.
Yes. Amen.
Yesu atatembea na wewe.
Amen.
Atakupa kile ambacho umengojea sana.
Amen.
Kungoja kumeisha.
Amen.
Na akikupea in the course of this year,
Aha. Katikati ya huu mwaka,
Jesus will be somewhere waiting.
Mungu Yesu atakuwa mahali anasubiri.
When he will be giving you that dream car,
Wakati atakuwa anakupatia gari,
when he will help you to buy land,
wakati atakusaidia kununua shamba,
when he will help you, Hosea, to start that business.
wakati atakusaidia ndugu Hosea uanze hiyo biashara uliotabiri.
Sutaanza hiyo shule ya beauty,
Alisema college ya kushuka nywele.
the beauty school.
Amen. Receive it.
When he will have helped you to start,
Wakati atakusaidia uanze,
he will be somewhere waiting
atakuwa mahali amesubiri
to see if you can come back
kuona kama unaweza rejea na useme asante.
and say thank you. To see if you will stand in the church
Aone kama bado utaendelea kusimama kanisani mbele ya makuhani kusema asante.
before the priests to say thank you. So Jesus is saying, were they not 10?
Yesu anasema, hawakutakaswa wote 10?
Where are the 9?
Wapi wao 9?
Verse number 18.
Mstari wa 18.
Verse number 18. Okay. There are not found that return to give glory to God.
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu?
Unaona hii vile Yesu anajiuliza. Na hawa kurudi kumpa Mungu utukufu.
Imagine.
Hawa 9.
Walienda wapi?
Anasema that healed.
That were cleansed, that were blessed this year, that were blessed that year.
Walioponywa, waliotakatika, waliobarikiwa, waliobarikiwa huo mwaka.
They could not come and say thank you,
Hawangekuja kusema asante,
save for this stranger.
ila mgeni huyu.
Ni huyu Msamaria tu peke yake ndiye amerudi.
Imagine.
Lakini watu wazuri tu akina Abu, they cannot come.
Wayahudi. Wakina Wayahudi.
Those are the questions that Jesus is asking.
Wayahudi.
Watu wazuri tu kama Benson, they cannot say thank you. These good ladies like Fanny's, hata hawawezi kuja wanasema asante. Na unajua si pastor ndio aka anauliza, ni nani?
Yes.
Ni Yesu. Ni Yesu ndiye anajiuliza maswali. Ni Mungu ndiye anajiuliza. Sasa now that huyu ameamua kuja kusema asante, angalia sasa kitu ambayo Yesu anataka kufanya. The power of thanksgiving. Verse number 19.
Nguvu zilizomo katika shukurani.
Verse number 19.
Mstari wa 19.
Verse number 19. There we are.
Mstari wa 19. Hapo tupo.
And then after asking himself questions, he said
Baada ya kujiuliza maswali, akasema,
unto him,
akamwambia,
arise. Si huyu jamaa ako miguuni analilia hapo. Bado anasema asante, asante, asante.
anatoa shukrani zake hapo.
Akamwambia nini? Arise.
Inuka,
Go your way.
enenda zako.
Thy faith has made you whole.
Imani yako imekuokoa.
Kumbe it takes faith for somebody to say thank you.
Si kupona tu. Oh, inagharimu imani mtu kusema asante.
Praise the name of the Lord, church.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Ukiona ni vigumu kusema mbele ya watu asante kwa Mungu, kumbe imani ndio iko chini. Si Yesu amesema hivi, your faith
Imani yako
that has helped you to say thank
ambayo imekusaidia kusema asante
has healed, no, has not just healed you.
imekuokoa.
That faith has now made you whole.
Hiyo imani imekuokoa
Imekuponya kabisa kabisa, na imekufanya sasa mzima kabisa.
kabisa kamili. Amen.
Hawa wengine 9 walikuwa wamepona.
Aha, lakini hawajaokoka.
These 10, their leprosy had healed.
Hawa 10 ukoma wao uliisha.
Do you know what healing means?
Unajua kupona inamaanisha nini?
The wounds are the ones which have been healed.
Vidonda ndio vimepona.
The man has no fingers.
Lakini mtu hana vidole,
Lakini vidonda ya vidole mahali zilikatikia zimefanya namna gani?
zimepona.
Zimepona, zimekauka.
Yes.
Hiyo ndio inamaanisha healing.
Lakini hana vidonda. Hiyo ndio inamaanisha kupona.
Is somebody getting what I'm saying?
Kuna mtu ananipata?
Those that shouted to the Lord,
Wale waliompazia Bwana sauti,
their wounds are healed.
vidonda vyao vilipona.
Vidonda vya mwili, vya moyo vimekauka.
Katika jina la Yesu.
Kidonda hakiko tena.
Amen.
Inawezekana Mungu ametoa kidonda cha moyoni, kimekauka.
Amen. Amen.
Lakini sasa huyu jamaa wa 10 aliporudi na akasema thank you,
Wa 10. Akasema asante.
Jesus could not resist himself.
Yesu hangejizuia.
He said, because of that faith
Akasema kwa sababu ya hiyo imani
that is in the power of saying thank you,
ambayo iko katika nguvu za kusema asante, inuka na uenende zako, enenda zako nyumbani.
now rise up and go. Go home. Your faith has now not just healed you,
Imani yako haijakuponya tu,
and not just healed your wounds, but you have been made whole.
haujapona tu vidonda, lakini umekamilishwa.
Brethren, listen to me.
Wapendwa, nisikizeni, kufanyika kamili
Being made whole is not just your wound being healed.
sio vidonda pekee tu kupona.
Being made whole, it means your toes, your fingers,
Kufanyika kamili inamaanisha vidole zako ambazo zilikuwa zimepotea
which were lost in the course of your tribulations, they have to grow.
katika harakati za matatizo yako Zinaanza kumea tena.
again. The fingers are growing again.
Vidole vinamea tena.
On your hands, your fingers are growing.
Kwa mikono yako vidole zinamea.
That is what it means to be whole.
Hicho ndicho kinamaanisha kukamilika.
That is what it means to be restored.
Hiyo ndio inamaanisha kuokolewa.
That which the cankerworms and the locusts ate,
Hicho ambacho nzige walikuwa wamekula zinarejeshwa.
they are restored. They are given back.
Zinarejeshwa.
Ina maana ya kwamba kile ambacho ulikuwa umepoteza kinarejeshewa tena.
Amen. Katika jina la Yesu.
Kama ni amani moyoni mwako, moyo wako hauponi tu, lakini amani inarejeshwa.
Amen. Aha. Inarejea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The power of thanksgiving, it is going to make you whole.
Nguvu za shukurani inaenda kufanya ukamilike mwaka huu wa 2026.
This year, this year, this year, if you learn to say thank you,
Jifunze kutoa shukurani.
God is going to make you whole.
Mungu anaenda kukukamilisha.
Ile sehemu ambayo ilikatika ikapotea na kidonda kimepona, haukumbuki yale ambao ulifanyiwa.
Amen.
Kidonda haikitapona tu, lakini Yesu anafuatilia na kurejesha amani kwa hiyo kidonda.
Amen. Amen.
Vidole vya miguu, huyo jamaa wa leprosy alirudi amepona.
Amen.
Vidonda havipo, uchungu haipo.
Amen.
Kansa inaweza kuwa imekula viungo vya mwili.
Aha.
Fibroids inaweza kuwa ilimea na ikakula viungo fulani vya mwili.
Hey. Yes.
When God heals you out of fibroids,
Wakati Mungu anakuponya tokana na fibroid,
you are not only healed your stomach,
hautaponywa tu tumbo pekee,
lakini kile ambayo fibroids ilikula,
lakini kile ambayo fibroid ilikula.
Yesu anarejesha tena.
Amen.
Hiyo kitu inamea tena.
Amen.
The power of thanksgiving.
Nguvu za shukurani,
The power of saying thank you.
nguvu za kusema asante,
The power of turning back to the church.
nguvu za kurudi kanisani na mbele ya watu wengi
And before many people, announcing to the congregation that which God has done for you.
ukitangaza kwa kongamano kile ambacho Mungu amekufanyia.
When others are saying that that is a shame, maybe,
Wengine wakisema hiyo ni kitu cha aibu,
God is making you whole.
Mungu anakufanya kamili.
Because Jesus is hearing what you are saying before many witnesses.
Maana Yesu anaona kile ambacho unasema mbele ya mashahidi wengi.
Si huyo Yesu ndiye amesema, wale ambao hawaniaibiki mbele ya watu, hata na mimi sitawaibikia. Wale ambao hawasikii aibu wakisema kile Yesu amewatendea, na yeye Yesu anasema na mimi sitawaibikia, nitajitokeza nifanye kitu peupe mpaka kila mtu aliyekuwa ameaibika, ameaibishwa ya hiyo ushuhuda.
Amen. Amen. Aha. Oh yes. Oh yes.
Mimi Yesu nitaamua kufanya, nitafanya kitu wale walioaibika kwa niaba yake watasikia kuinuliwa katika jina la Yesu.
Hey. Amen. Ehe. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Let us learn to give God thanks to him.
Wacha tujifunze kutoa shukurani kwa Mungu wetu.
Katika Zaburi Daudi amesema, neno la Mungu limesema, let us go before the public shouting and lifting God for the greater works he has done in our lives.
Katika Zaburi Daudi anasema twende katika mahali pa hadhara tukipiga kelele, tukitangaza matendo makuu ya Bwana.
Yes, matendo makuu ya Bwana. Matendo makubwa ya Bwana. Kumbe wapendwa, Yesu anangojeanga. I am done. Tupikie pastor makofi. Si wewe uko unafanya maombi sana ukiwa peke yako, ukiwa hapa kanisani, you are making prayers loudly at the top of your voice, Kumbe inatakana tunapoomba tunahitaji kitu kwa Mungu. Let us shout unto the Lord. Let us not just whisper. Wenye ukoma walipiga nduru. Kwani hata nyinyi mmesahau huyo jamaa alikuwa kipofu, anaitwa Bartimayo, si ndio? Bartimaeus. Yeye pia alipoona, alisikia tu commotion, wanasema ni Yesu ndiye anapita, haoni. Akasema, Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu. Yesu akasikia na akamponya, akaona. So in our prayers, when we are requesting, let us shout unto the Lord. And when he has done it this year, let us remember to come here to say, thank you, Jesus, for having healed me. Mzee Felix alisimama hapa siku ile akishuhudia, akishukuru Mungu akisema huyu